Njema kwa ulimwengu wote hazitokei kanisani, hekaluni, hazitokei Ikulu, hazitokei mahali fulani maarufu, zinatokea wapi? Kaburini. Yaani wewe una habari njema unakwenda kutangazia wapi? Makaburini. Hili nalo ni jambo la nini? La ajabu, kwamba habari njema za wokovu wetu zitakazotuingiza katika ufalme wa Mungu zinatangazwa kutoka wapi? Kwa tatizo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tulilo nalo ni kujua kufufuka kwa Yesu Kristo kuna maana gani katika maisha yetu, kuna maana gani katika maisha ya kanisa, kuna maana gani katika jamii, kuna maana gani katika maisha na utume wa taifa, kwa sababu kufufuka kwake kulibadilisha mambo mbalimbali. Ndiyo maana siku ya Ijumaa iliyopita, si ilikuwa siku ya mapumziko, hatukwenda kazini siku ya Ijumaa Kuu, na kesho ni Jumatatu, mtakwenda kazini? Ni siku ya mapumziko kitaifa. Tena taifa letu kwa mujibu wa katiba linasema serikali yetu haina nini? Haina dini. Lakini Jumatatu kesho hatuendi wapi? Na Ijumaa hatukwenda wapi? Hiyo serikali haina dini. Hiyo serikali yetu haina dini? Inayo bwana, inayo. Kwa hiyo mimi ninapoonaga wanasiasa fulani, sisi tunaopenda kusema sema hivi wakitukemea eti tusichanganye dini na siasa. Dini na siasa vilishachanganywa, ndio maana Ijumaa Kuu hatuendi wapi? Hatuendi kazini. Kufufuka kwa Kristo kunalenga kuleta matumaini mapya. Wale wanaotumia kifo kuwanyamazisha watu sasa wanapata ujumbe, watafute njia nyingine, kifo kimeshindwa. Yaani mimi tukikosana ukaniambia ni ngwita, hiyo sio jipya. Yesu akafanya kila tafuta kingine. Sasa zaidi ya kifo utatafuta nini? Hakuna kingine. Jifunze kuishi na mimi. Huna jingine, huna jipya. Jifunze kuishi na mimi usiyefanya nini? Usiyenitaka, kwa sababu ukiniua nitafanya nini? Nitafufuka. Kwa hiyo wale wanaotumia kifo kama njia ya kutisha watu, kufufuka kwa Yesu kulikuwa na kitu kizito, walipigwa na kitu kizito kichwani,